Baada ya kuenea taarifa kwamba mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Meddie Kagere yupo mbioni kutimka klabuni hapo, wakala wa mchezaji huyo Patrick Gakumba ameibuka na kufungukia hatma ya mteja wake huyo. Kagere aliyejiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu wa mwaka 2018-19 akitokea katika klabu ya Gor Mahia ya Kenya msimu wa mwaka 2020-2021 uliomalizika hivi karibuni, alikosa nafasi kubwa ya kucheza kutokana na ushindani wa namba aliopata mbele ya John Raphael Bocco pamoja na Chris Mugalu. Akizungumza kwa njia ya simu kutoka nchini Ukraine, wakala huyo amesema tayari Meddie Kagere amekwisha kuongezewa mkataba na ataendelea kubaki ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Watanzania wasitegemee kuwa ataenda kujiunga na klabu nyingine. Watu wataendelea kumuona katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwani wamemuongezea mkataba, japo kwa sasa klabu imeweka maficho sana, ila wataliweka wazi baadaye. Hivi karibuni ilielezwa kwamba Kagere aliandika barua ya kuomba kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba huku akihusishwa kutakiwa na timu nyingine nje ya Bongo. Basi kutokana na hilo ni wajuze tu kwamba mchezaji huyo ambaye ni Meddie Kagere ataendelea kuwepo na kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuongezewa mkataba wake na klabu hiyo, na kuwa ataendelea kuwa mchezaji japokuwa katika chaguo la kwanza la Didier Gomes imekuwa ni vigumu sana kumweka Meddie Kagere, bali amekuwa akimtazamia sana Chris Mugalu pamoja na John Raphael Bocco ambao ndio wamekuwa wachezaji wakipata nafasi kubwa na kufanya kiwango cha Meddie Kagere kushuka au kuonekana sio mchezaji bora katika klabu hiyo. Lakini kuhusiana na yeye kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, meneja wake amekwisha kusema kwamba bado mchezaji huyo anasalia katika klabu hiyo kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho alikisha kukianza, na ikitokea kwamba ataondoka katika klabu hiyo, basi mambo yatawekwa bayana kuhusiana na mchezaji huyo kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ila kwa sasa bado anasalia katika klabu hiyo kwa ajili ya kuendelea kulisakata kabumbu, na hapo alipo anajiandaa katika michezo mbalimbali ambayo imekwisha au itakayokuja kuanza katika kupambania kile ambacho amekuwa akikipambania siku zote na mara zote katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo watu wanaovumisha na kusema kwamba Meddie Kagere kwa sasa hayupo tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, meneja wake amekwisha kuthibitisha hilo kwamba mchezaji huyo bado anaendelea kusalia katika klabu hiyo. Kuhusiana na mkataba amekwisha kuongezewa, na kitu kikifika au wakati ukifika mambo yote yatawekwa wazi kuhusiana na usajili wa mchezaji huyo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ila kwa sasa hayupo na mazungumzo na klabu nyingine yoyote ile, lakini bado amesalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati tukimtafuta Meddie Kagere kuhusiana na usajili wake katika klabu nyingine au kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tuliweza au tulishindwa kumpata kutokana na kile ambacho tumeweza kujuzwa kwamba kwa sasa hayupo tayari kuzungumzia swala hilo. Kama ni swala la usajili, meneja yake anaweza kulizungumzia, ndio maana tukamtafuta naye kuzungumza naye kuhusiana na mchezaji huyo kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ndivyo ambavyo amekwisha kutujuza kwamba bado Meddie Kagere ni mchezaji na bado atasalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kulisakata kabumbu. Tuliweza kuzungumza naye kwa njia ya simu ambapo yupo Ukraine huko, akasema tayari Meddie Kagere ameongeza mkataba na ataendelea kubaki ndani ya klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo Watanzania wasitegemee kuwa ataenda kujiunga na klabu nyingine. Watu wataendelea kumuona katika klabu hiyo kwani wamemuongezea mkataba, japo kwa sasa klabu imeweka maficho sana ili wataliweka wazi baadaye. Na hivi karibuni ilielezwa kwamba Meddie Kagere aliandika barua ya kuomba kuondoka katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni swali ambalo tuliweza kumuuliza, lakini aliweza kutujibu kwamba hakuna kitu kama hicho ambacho kiliweza kutokea kwa mchezaji huyo kuandika barua kwa ajili ya kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Watanzania na mashabiki wake waendelee kumtazamia katika kumuona katika klabu hiyo. Cha msingi, endelea kutuandikia maoni yako, tutayasoma muda wowote wakati wowote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV. Lakini kama bado hujasubscribe, nikuombe kufanya hivyo ili kuzipokea hizi ambazo tunaendelea kukujuza. Tuungane sote sako kwa bako kila siku kila wakati kwa ajili ya kujuzana hizi taarifa ambazo nimekuwa nikikuletea hapa hapa ndani ya Extra Online TV.